Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa viongozi, makamanda, askari wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijatamka kufungua rasmi maadhimisho haya, ninapenda kusisitiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika ulimwengu wa sasa, matumizi ya teknolojia yamedhihirisha uwezo mkubwa wa kuwezesha na kurahisisha utendaji kazi katika nyanja mbalimbali. Kwa napenda kulisisitiza Jeshi la Kujenga Taifa kuwekeza zaidi kufundisha vijana matumizi ya teknolojia katika shughuli zake mbalimbali za uzalishaji mali na utoaji wa huduma kwa wananchi. Zama hizi sio zama za kutumia misuli, bali akili zaidi na teknolojia zaidi. Na katika hili ni vema Jeshi la Kujenga Taifa lifikirie namna ya kuwatambua wataalamu wake wabunifu na kuwapatia tuzo, na hili lifanyike kwa kushirikiana na taasisi husika serikalini, hususan kuwa na hakimiliki ya ubunifu na gunduzi mbalimbali zinazofanywa katika Jeshi la Kujenga Taifa. Jambo la pili, napenda kulikumbusha Jeshi letu la Kujenga Taifa liongeze msukumo katika kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo, katika muziki, sanaa na utamaduni. Na hapa napenda nitoe pongezi kwa timu zetu za Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Lakini inawezekana kufanya vizuri zaidi, kwa sababu maeneo haya ni fursa za ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo Watanzania tulio wengi tunatamani sana kuona timu bora za JKT katika michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu na hata tuzipiku timu za Yanga na Simba. Lakini tufanye vizuri katika michezo mingine, michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete kwa ajili ya wanawake, riadha na kadhalika na kadhalika. Kwa hili ni muhimu, ninaomba na ninaamini kabisa JKT inaweza kufanya vizuri zaidi katika kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo, muziki, sanaa na utamaduni. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri umelisema, nataka kusisitiza tena. Mimi ninaamini kwa dhati kabisa Jeshi la Kujenga Taifa linaweza kuwa chachu ya kuifanya Tanzania kuwa ghala ya chakula. Kwa ninaomba sana uongozi wa jeshi letu, Jeshi la Kujenga Taifa, tubuni mbinu mpya za kuchagiza ajenda yetu ya kuifanya Tanzania kuwa ghala ya chakula katika ukanda huu wa bara letu la Afrika na hata pande nyingine za dunia. Jambo la nne umelisema vile vile na ni swala la mazingira, na naomba nirudie kukumbusha Jeshi la Kujenga Taifa liendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira, upandaji miti, utunzaji wa vyanzo vya maji. Nikipita tena pale Mzakwe bado sijaridhika. Narudia tena, Baba wa Taifa aliamua ile kambi ya Makutupora ikae pale kulinda kile chanzo cha Mzakwe pamoja na mambo mengine.
Lakini katika maeneo mengine pia tufanye jitihada zaidi kutunza mazingira na vyanzo vya maji. Kwa hiyo natoa rai, juhudi hizi za kupanda miti na kuhifadhi mazingira zifanyike katika kambi zote za Jeshi la Kujenga Taifa nchini. Tukifanya hivyo, tutahakikisha mazingira yetu yanatunzwa kwa faida ya kizazi hiki na vizazi vijavyo. Pamoja na hili, natoa msisitizo tuunge mkono udhibiti wa taka za plastiki, maana zinachangia kwa kiasi kikubwa katika uchafuzi wa mazingira. Lakini pia nisisitize juu ya matumizi ya nishati safi ili kupunguza ukataji miti ovyo na hivyo kuchangia katika juhudi za kuhifadhi mazingira katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. Jambo la tano ni rai yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani. Tujitokeze kwa wingi katika wiki nzima ya miaka 60 ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo pamoja na shughuli mbalimbali, njooni mjionee wenyewe mambo mazuri yanayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Tumeambiwa hapa kuna huduma za kitabibu, lakini pia watatembelea wahitaji. Kuna wanyamapori watachangia damu salama. Kuna bidhaa mbalimbali hapa, mifugo ya kila aina, bidhaa za viwandani walizotengeneza, viatu vizuri. Kwa hiyo njooni ndugu wananchi, wakazi wa Dodoma na mikoa jirani, mkajionee mambo haya mazuri sana ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia mtapata maelezo mazuri yenye manufaa makubwa kwetu sote. Jambo la tano, niseme kidogo kuhusu ushauri ambao umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekusikia vizuri rai ya kamati yako kwa serikali kurudisha utaratibu wa vijana wanaomaliza kidato cha sita kuingia Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na kwamba ikiwezekana kipindi hicho kiongezwe kifike japo walau miezi 6. Nimepokea ushauri na tutaupeleka kwenye taratibu za kiserikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na tukikubaliana serikalini, mimi naamini ni jambo zuri sana. Kwa mara nyingine tena ninawashukuru wote kwa kushiriki katika hafla hii ya uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Shukrani zangu pia ni kwa wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wamehusika katika kupanga na kuandaa shughuli hii. Nawashukuru pia wadau wengine ambao wameungana na Jeshi la Kujenga Taifa katika kuonesha bidhaa na huduma zao kupitia maonesho haya. Baada ya kusema haya, napenda kutamka kuwa wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa tangu kuasisiwa kwake mwaka 1963 yamezinduliwa rasmi.